Ongelea mambo ya mi nataka kuongelea mambo ya Gachagua. Mimi kama kijana wa kutoka Ikolomani ningeweza kusema hivi, Bwana Gachagua, it is enough and it is so enough. We are tired of you. Hii story ya kutengeneza watoto wadogo wanapigwa tear gas kwa kanisa, na ni kwa sababu wewe mwenyewe ndio unajitengenezea hizi vitu. Despite what, Bwana Gachagua, Raila has been in political arena for quite a long period. Hatujaiona hizi vitu wewe umeanza kuleta. Is it that wewe tu ndio you are more superior, wewe ndio unawindwa hii Kenya? Kitu nataka kuambia Bwana William Samoei Ruto, hatutaki Gachagua kutuharibia nchi. Tulimuona juzi akiwa Kirinyaga, anaambia watu wa Kirinyaga ati Bwana President William Samoei Ruto asikanyage Central. Who is Gachagua bwana? Gachagua alikuwa anasema kila saa huyu Raila uliwe, wewe sasa ndio tutakukula mapema ndio tuishi kwa amani. Juu hii mchezo umeanza kucheza, hatuwezi kubali hii maneno Gachagua anafanya. Gachagua, tunataka kuambia hii story, wewe umeanza kucheza, unatengeneza mkutano, unaenda kanisa, unatafuta vijana wanakuvamia, polisi wakikuja kuangalia security inabidi warushe tear gas, wamama wanaanguka, watoto wanaanguka, wanavunjika miguu. We will not allow that, Bwana Gachagua. We are tired of you. Na tunataka kuambia Bwana William Samoei Ruto, make sure huyu Gachagua asitembee tembei Kenya akiharibu wa Kenya. Ati anatembea anaenda mlima, anaambia watu wa mlima ati president asitembee mlima. Kwani Gachagua, hii Kenya ni yako? Tuna watu waliona hii Kenya na walikufa. Tuna watu walikuwa wanafikiria Kenya inaweza kuwa yao na they are not there. Mimi nataka kuambia Gachagua, be ready na we are going to deal with you. Na unajua bado niliona umenunua koti ya bulletproof na tumekuona umenunua gari after kuchangiwa pesa US, which means you don't have money. Kitu tunataka kuambia, kuwa tayari kwa vita ambayo we mwenyewe unajitengenezea. Kitu kingine nikianza kusema, Bwana Gachagua, we are ready kudeal na wewe kama utaenda hiyo barabara. Na mimi naomba mtu nahurumia na mtu ambaye hana maneno na mtu ambaye ni muoga, whereby maembe ikianguka kutoka juu akiwa kwake anaona ni mbomu imeanguka, na si wale mwingine ni kijana yetu ambaye tunaita Kalonzo. Kalonzo, wewe una maneno, wewe hata nyuki ikikuuma unasema tu wazi hata umeniuma, na inaenda hivyo na inapita. Kitu nataka kuambia Bwana Kalonzo, kama unataka uongozi ya Kenya, toka barabara ya Gachagua kuja tukupee kwa serikali nafasi. Ruto akishamaliza two term, mambo yako tunaweza ona 2042. Juu tumeshajua after Ruto 2027 akishamaliza 2032, it is not rather than Wycliffe Musalia Mudavadi. Now those people who are going to change politics ya Mkikuyu Mkale, it is not rather than people from western part of Kenya. Tumejaribu kusukuma ndugu zetu ambao ni wa kutoka Nyanza, Waluhya, tumesukuma hii mzigo mpaka tukachoka. Sasa saa hii tunawaomba ndugu zetu wa kutoka Nyanza, mkuje mtuunge mkono. Tunataka 2032 tuchukue uongozi. Tukishachukua hatuwezi waacha. Nyinyi mashemeji, tutachukua tuwaambie basi tumemaliza, wacha tuende 5 years, tupee Mjaluo aende miaka ingine 5. Mjaluo akimaliza iende Mombasa. Watu wa Mombasa wakimaliza itabidi tupeleke hata Turkana. Tunataka hii kiti kila mtu afeel ni Mkenya. Tunataka kila mtu wa hii Kenya akuwe free, ajue akisoma anaweza kuwa president wa Kenya, akiwa hard working anaweza fanya biashara hii Kenya. Lakini mambo Gachagua ameanza kutuchezea. Tuna watu ambao nataka kuambia hao mwezi watoa kwa viti. Mtu wa kwanza ambaye uliye Uruke uende mbinguni urudi hapa Kenya, hata kama unaweza tumia kamote. Naona Wakamba wanajuanga hizi vitu sana. Kama wanaweza kuwa na njia yote wanaweza taka kutumia, wacha watumie watoe Ruto, lakini najua ni ngumu. Ruto ni mjanja hata kuliko kamote. Ruto is so, so dangerous. Na mimi nataka kuambia ndugu zangu wale ambao ni Wakamba, Wakamba, hii barabara mnaenda mtaangamia. Saa hii venye nimeona Kikuyu wako determined kusupport Matiang'i, they are not ready kusupport Kalonzo. Kujeni kwa serikali tufanye kazi. Hii barabara mnaenda saa hii Kikuyu wanacheza tu tapo chance. Tuna wale wako kwa serikali, tuna wale wako upinzani. Wakamba wote wako kwa upinzani. Mnataka mkufie kwa upinzani na maji hakuna kwenyu. Na wahurumia bwana. Saa hii unasikia Kitui watu wanakufa. Saa hii venye nasikia hata mbuzi huwezi vuka Kitui. Kalonzo mwenyewe hajawachimbia visima, na mnakuja mnatuambia oh, Kalonzo ametosha. Kalonzo ametosha kurule bibi yake na watoto wake. Hajafika kuwa president wa Republic of Kenya. Mimi nataka kusema we are ready to make sure 2032 Bwana Ruto, we are ready to work hard anywhere hapa Kenya na we make sure we ni president. Na ukimaliza Bwana Ruto, mimi na kijana kutoka Ikolomani, mahali gold iko, tunataka utuangalie hii maneno sana. Hii maneno ati unatuambia unataka kutulipa, unaweza lipa aje title kwa title deed? Wewe unapata kukawa kukawa kukaa, hiyo pesa tutapigana mpaka tuuane. Jaribu tafuta njia, lipa pa household. Ukikuja hii nyumba upate huyu ako na bibi na watoto, lipa hiyo nyumba, na si shilingi 2. Juu mimi nimekuwa nikiamka asubuhi naenda kwa mto napiga kijiko yangu napata pointi 2, naenda nauza, watoto wanakula. Sasa hii ukiniambia unipeleke sijui unipeleke Ukambani, si nitakufa. Juu mimi nimezoea Western. Ati ukuje unibebe unipeleke mahali sijui nita survive. Mimi nasema Ruto, tunajua wewe ni two term. Sakaja, jaribu rudi kwa wananchi. Najua utarudi two term. But tunataka to make sure Sakaja, wewe unaniita kama ngo. But nilikukampenia hujai nisaidia. But nataka urudie kiti na I will work hard. Nitajaribu vile nitaweza, nitakukampenia. Na ukisharudi kwa kiti, bwana Sakaja, jua wale watu walikuweka kwa kiti. Hii story ukiingia kwa kiti unarudisha viti huku huku mlima. Sijui watu mlikula nini na mlima. Saa hii hata sisi tunataka tu waandike Waluhya wote, and then tutafurahia sana.